Unakuja unaenda kwa husband.
My time on social media has nothing to do with you or anybody.
No, because the way you're telling people is not the way you're doing.
Okay? It has nothing to do with you because even you spend a lot of time on social media.
Venye unaambia watu sio hivyo unafanya, unaambia watu go to wife ama marriage na uko 24 hours online. Mi nitakuwa naongea ukweli.
My phone can be on by wacha nikwambie Waitherero.
Hakuna bwana ya mtu analalanga mitandao, hakuna bibi ya mtu analalanga mitandao.
Na hiyo ni ukweli. Wacha nikwambie. Sometimes I'll turn on my phone, iko live na niko muted. I don't have to be there. I don't have to be there.
You cannot serve two masters. Wairimu wa Kimani, you cannot serve two masters.
I don't have to. You cannot educate me on how you cannot.
Huwezi kuwa online na uko na bwana yako na una mute.
How I live with my husband has nothing to do with you.
You cannot. Mimi hakuna mtu atakuja kuniconfuse kwa hizi life.
How I live with my husband.
Huwezi ati mimi niko na bwana yangu, niko live ya mtu nimemute. Kwa hivyo you are in two ways. You are not happy there. Kwa nini uingie live na uko na bwana yako na una mute?
Okay, listen, if that makes you happy to draw those kinds of conclusions, be happy with that.
It don't make me happy. It's about talking truth.
Be happy with that.
Mimi siyuko happy na naambia watu ukweli.
I have told you my truth.
Hakuna even go to wife in majuu because huku ni go and go and go.
You are bothered with my passport. You're bothered with living online. I don't know why it is a bother to you. I don't know why it is a
It don't bother me. I'm telling you something. Do you know what? Do you know what? Na hizo vizungu zako umekaa 50 years bila passport in US. Alafu usinde ukikuja hapa ukiambia watu eti majuu is not hard, hard because people they are lazy, because people they are not working. Majuu is not heaven kama uko Kenya, my sister. Majuu hakuna time, tunakujuanga when 2 days tunakujua who are you. Nonsense. Majuu hakuna ati live ya kufake fake kama huyo Wairimu wa Kimani anashinda akiwa fake fakeia huko. Huyo Wairimu wa Kimani hata yananga pesa. Mane onge ndio anang'ang'ana na mitandao kushinda akisema recording tulifanya nini, anataka nini. Nakumbuka akituambia recording yake ya na Damaris alitengeneza sijui 10,000 what dollars, uongo mpaka wanaongeanga uongo. Ni post gani on mitandao Facebook? Me I'm the Facebook. Unaanika unapata 1 million ati jikose ati hiyo recording alipata 1 million ya Kenya. Hao ndio watu wanakudanganya ukuje majuu ati it's not hard. Kuja majuu na ujue majuu utafanya kazi and it's very hard na sometimes it's only pay the bill. Sometimes hata tununuangi suruali ya matako. Sometimes tunaendanga second hand Gikomba in majuu. Tunaendanga second hand Gikomba kununua nini? Na wewe hawezi kukuambia ukweli na kuja hapa kukuonyesha venye life is very easy, venye anakaa vizuri. Wewe kama wewe ni mjinga, itikia mtu alikaa 20 years without kwenda kwao Kenya. Wairimu wa Kimani. 20 years without go back to our country. Alafu akuja hapa akisema ati ni wadhaifu, watu wafanyangi kazi, God wife, I am God wife. Sisi tunajua God wife wanalalanga saa 3 ya usiku. Tunajua God wife wanaamkanga 6 na mabwana zao. We are all the same time, me and you, Wairimu wa Kimani. Nikiamka asubuhi, Wairimu wa Kimani ako online. Nikilala jioni, Wairimu wa Kimani. Alafu anakuja kukuambia kuhusu goat wife. Goat wife. Huko kama sisi tunaonanga mboro kwa internet. Kwani kuna uongo? Nonsense. Goat wife, goat wife. Sio mkidanganya. Leteni hao mabibi wa matajiri huku US. Leteni mabibi wa matajiri huku mkiwadanganya life is very easy. Au mabibi wajai jua kuamka asubuhi kutoa snow kwa gari. Au mabibi wajai amuka, wajai jua kulipa nyumba, wajai jua kufanya nini. Wameolewa wakiwa na 20 years, 19 years, 17 years. Wamenunuliwa unga na sukuma. Alafu ulete huo mtu majuu umwambie wake up and clean old people ass. Uone kama atawezekana, kama atakuwa mlevi fofofo. Takuwa naandika the God is must but crazy, the God is must crazy, the God is must crazy. Huku hakuna mtu anasikia the God is must be crazy. Hakuna. You have to do something. Otherwise ukae 20 years kama hujaienda kwenyu. Nonsense. Tuwa kununua nyota na wananga hata wananga tu mwelekeo. You just try to buy nyota kidogo kidogo, nyota inawaka tu 2 days, uko na 500 viewers because umefanya kakitu. 3 days umerewa 444, uko na that viewers because you just want to buy your star. Wait, Mwenyezi Mungu akubariki na star. Eh? Sasa because uliachilia hizo recordings.
Za Damaris. Saizi hata ukifungua live yako uko na 7 viewers ama 6.5. Ala. Mtu anatumia mpaka pesa yake ya mfuko ati because ati aonekane ni star. 2 days umelewa unaanguka mpaka kwa kiti. Ustar mtu anunuangi jamani. Oh, Waitherero thekerera andũ a kũgũra njata. Chekelea watu wa kununua ska. 6 6 6 6 viewers and a half. Kati alianika Damaris, Tajiri mwenyewe, Wakati alianika Damaris na recording tajiri mwenyewe, mtu wa mama juu alikuja na wazazi wake akiwa mdogo, amekuwa US for that 40 years. Alikuwa ali bam that days. 3 days alikuwa na viewers. After one week, six viewers and a half. Kidogo kidogo ukimwangalia unachoka. Ukienda kwa live ya Wairimu wa Kimani 2 minutes anasemanga nini? There is nothing. There is no anointing from viewers, from Skisa, that woman. Did you know God wife? Do you know if you have a married? Do you know you go that? Wacheni nikuje niwaambie huku nyonyenyi mboro za wazungu mwende mkafanye kazi. Yeah. Yes. Kwani iko nini? Eti majuu mtu anazaa akiwa 60 years. Nonsense. Kama majuu ingekuwa hizi si ungezaa mapema. Mtu anazaa akiwa 60 years alafu anaambia watu ati nonsense huku. Fuck off. Kai, kwani ni Mtu anakuja. Kama mnakuja nyinyi mabibi wa matajiri, listen to Waitherero and listen to Waitherero carefully because mnakuanga very lazy. Mkidanganywa huku ati maisha ni mnyororoko, maisha ni mteremko, mkuje huku eh? Mtu niliona mpaka kukata kitunguu kwa huyo mzungu sijui Paskana ni kazi. Kukata kitunguu mtu ni kama anakata mtu nitaja huaratinia. Mtu akikudanganya ukuja US. Kuna mwingine niliona huku akilia. Sitamtaja because nampendanga. Kuna mwingine niliona huku akifungua kamera analia. Na huyo ndio namwambianga ambia watu majuu is not heaven. Huyo mama sitamtaja because nampenda. Fungua kamera uambie watu sio majuu. Ukiwa Kenya ulikuwa unapewa pesa kama majani wewe, huyo mama. Huku mpaka anafungua huku anaenda through a lot, something happened, hata hakuna mtu anamtumia $5. Achani kudanganya mabibi wa matajiri Kenya. Mabibi wameshindwa na kukaa chini kukula ugali na nyama, kukamua ng'ombe, wakuje huku kutesekea huku. Watakuwa alcoholic ama internet personal driver of internet kama nyinyi. Mtu mpaka akipeleka mtoto park ako online. Kipeleka mtoto akacheza huko park, uko kwa mitandao, and then you telling people at majuu is not hard. Eh? Hauwezi kalisa matako kwa park na mtoto wako ucheze 2 minutes without kunusa nani ako live niingie. Without kunusa. Na wewe ni got wife, sio mtu kama sisi. Majuu is very hard. Majuu is very lonely. Majuu is wazimu. Huku we don't care. Hata kama wewe ni nani, hata ununue gari V8, we don't even look at your car. It's about you and you and you and you. Naambia watu majuu hizi hizi na tunasikanga watu tukiwa kwa nyumba. Na tunaiba hiyo nyimbo ya masiko. Ti ũhoro, nĩ ũhoro mami witũ, ĩ, ti ũhoro, gĩkuũ nĩ gĩgũkua, ti ũhoro mami witũ. Agwĩre mũtumia akaragwo atĩ rũraya nĩ heaven. Ani ũrĩ wathikana wĩ nyũmba? Usizikana ukiwa kwa nyumba, mtu anateremshwa kwa shimo, ujui ameshikwa na sanduku gani, ujui shimo imesima yejo ithandũkũ rĩigana atĩa, ũgathikana. Ukiambia mtu oh, I have lost my mother, mtu anakwambia I'm sorry, I'm sorry, take heart, take heart Waitherero, take heart. Unakuja unazungukiwa nyumba yako yote, wewe bibi ya tajiri, unafanyiwa matanga 3 weeks, huku unapiga pigwa mgongo, take heart, take heart. Mwenye amejaribu sana ni mwenye anakwambia we can go for a coffee, we can go for a coffee, because I know not easy.
Mwende mkunywe kahawa na unazika mama yako, alafu usikie wamama wakikwambia majuu is heaven. Nonsense. Sio mama akikwambia majuu is heaven. Heaven wapi? We nĩ ũrĩ wathika mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa wĩ nyũmba? Because unaona tũkiri tũrĩa wĩna tuo tũtano hakuoya ndege ũcoke ũkinye mũciĩ nĩ ũtũninire na nĩ umĩte rũraya kũu nĩwe wetereirwo nginya atumia a gĩcagi matingĩruta nginya ciringi 100 ibuku-inĩ. Kama uko majuu ukufiwe kwenyu. Hawa mama wa vijiji watatoanga 20 bob, wengine wanakuja na kuni, wengine wanakuja na mahindi, eh? Tondu mwarĩ e rũraya, eh? Mũrũ e rũraya, ũkona tũkiri tũrĩa wĩnatuo tũtano, reke ndĩtũtũme, eh? Mũrũ wa maitũ athikwo, tũkiri tũrĩa ndĩnatuo 10, reke ndĩtũtũme, eh? Cũcũ witũ athikwo. Afu wĩre andũ gũkũ atĩ majuu is heaven. Ulikaa 20 years kama ni heaven, kama hujaenda kwenyu Wairimu wa Kimani. Ulikaa 20 years. Na hiyo 20 years kuna watu wanyu wamekufa. I'm sure. Haukuenda. Nonsense. Hiyo 20 years kuna mtu alikufa. You couldn't even afford to go. Tigai gũtinda mũkĩhenia andũ gũkũ. Kama uko Kenya ukikuja majuu, ujue huku hakuna mtu wa kushinda akikwambia pole pole, you going through a lot. Na tupeanangi pesa watu wa majuu, we don't. Kama wewe umegojea kupewa mtu unaingia unapewa ukiwa online ukiwa Kenya, ukifika huku ujue kupewa pesa karas. Karas. Na tupeanangi kazi huku. Kama ati because uko na company umeona mtu ako internet anafanya vizuri unampatia, huku unaenda unatumikia wazungu. Huku hakuna sympathy. We don't have sympathy in a majuu. You must beba msalaba wako peke yako until the end. Nyinyi mabibi wa mabosi ma sympathy. Mkikuja huku na hizo sympathy zenyu ati only must gold, only what? Mnakujaga huku mnaenda missing because hakuna sympathy anymore. Hakuna sympathy. Kwanza mdanganywe na akina Wairimu wa Kimani ma refugee wakuje huku hata wana mapepa. Pia wewe ukuwe refugee mwenzake. Ni kung'ang'ana huku kuteseka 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 mpaka Yesu arudi. Yesu arudi. Yaani ni uongo. Sio uongo. Kama unakuja majuu ujue it's not heaven na watu wasikudanganye. Kuna mama mmoja namwambianga ingia waambie wa Kenya. Huyo mama alikuwa anapewa pesa akiwa Kenya. Huyo mama alikuwa anaangalia. Huyo mama kama kuna mtu angesikia kama Waitherero, angekimbia kukuja US. Kama angesikia kama Waitherero, because watu walikuwa wamempenda na alikuwa amependa mtoto wake, angekaa huko. Watu walikuwa wanamtumia mpaka 1 million. Watu walikuwa wanamtumia mpaka 1 million, imagine. Eh? Ako kama mama kadanganyeni huku kakuje huku. Na vile niliona ni gadhayo. Kadanganyeni kakuje ule wa matako niliona alifika Kenya. Ule wa matako wa kuletanga mabibi watajiri huku. Ule wa matako analeta maid huko kwa nyumba zake. Alikuja kuona bibi ya Karango. Why you don't see the people ndurehaga andũ arĩa matarĩ na igweta rũraya? Mame boys, kwa nini uletangi watu wana jina majuu isipokuwa uende utafute mabibi wa matajiri, mabibi matajiri? The only mabibi wa matajiri wanaendaga through hardest things. Eh? Alafu wakikuja huku wanaanza kukunywa pombe, wanaweka tomato. Nonsense. Wakikunywa huku wanaanza kukunywa pombe, wanajificha, wanaweka tomato, wanaweka tomato, wanaweka tomato, ati mtu anakunywa ka juice, kumbe ni Ford kameweka hapo, anakunywa pombe kidogo kidogo, anashindwa kujificha, wananunua sijui champagne fake. Ananunua champagne fake. Nonsense. Ai mokyo maga ngoma ici. Ndio kunywa daddy kunywa kahawa wa kofi. Yeah. Champagne fake, champagne fake. Zinaitwa champagne fake ama zinaitwa aje? Simukuona God is must be something. Amukuona God is must something. Alikuja huku majuu US. Alikuwa anakunywa pombe ingine inajiitanga, let me tell you that alcohol inajiitanga aje hata kama na silabu na kizungu.
Hiyo vodka huku inakuanga very much huku Canada. Inajitanga sijui sisa sijui sisa sijui inawekangwa tomato. Inakuanga vodka. Wakati walifika huko God bus prayer, walianza kukunywa hiyo pombe na huyo wa matakos, eh? Huyo mama boys. Anaweka vodka, anakunywa, anakunywa, wamejificha. Vodka imewezekana. Saizi wanakunywa champagne. Tears, tears. It's only God. Huyo bibi wa Samidoh akikuja awaambie Kenya amepitia US. Akifunguka tu roho awaambie ukweli, mutalia machozi. Huyo bibi wa Samidoh akifunguka tu awaambie how life is very hard in US, mutakuja kupenda Waitherero twice. Mtu nasikia mpaka anakufiwa hawezi enda kwao because aliletwa huko akakuwa refugee. Ati because ati umetolewa huko ati uwaibishe Samidoh, ati Samidoh akereke mwanaume. Mwanaume anasahau na kuma yako 2 minutes. You must understand. Msitoke kwenyu ati mtoe muache mali zenyu mmetafuta na bwana zenyu ati mnaletwa majuu ati mwanaume ati ateseke. Mi Samidoh nikienda Kenya nitake mbo kafupi kanono karaod. Gai. Ah, nitaondoka ni nimeoka. Kuna mtu amesema pesa of course. Noni. Ah, mi nimeokoka. Nimeokoka. Ah, nimeokoka. Ai, nimewake manibu kuja hapa, wacha kudanganya watu ati majuu kuna pesa. Majuu hakuna pesa. Kwani unafikiria mimi nakuogopa? Ambia watu majuu tunateseka, tunalala mitandao.
All right, I'm here. Sasa Waitherero,
Yes. Poa sana, ni aje?
poa, nimetagiwa na watu nikaambiwa, hey, Waitherero anakutusi huko, sijui she's addressing you. What's up?
Yes. Unaambia watu huku kuna raha gani huku?
Haya, nani amesema kuna raha? Kuna raha.
Si nimekuona mahali ukisema ati tuambie watu ukweli, ati watu wamekuwa lazy wataki kufanya kazi majuu.
Wacha nikwambie Waitherero, I can only speak on what I know. Okay?
Okay, ambia watu know about majuu.
So watu, wacha nikwambie Waitherero.
Na waambie kwa nini ulikaa 20 years bila kuenda Kenya. Kwanza uambie kwa nini ulikaa 20 years without go to Kenya.
I didn't have to.
Ambia watu.
I didn't have to go to Kenya. My parents are here. My relatives are here.
Wow, you have your family there. Kwa nini ulienda finally?
Which one?
Kwa nini ulienda?
I Waitherero. There was no problem with me going whenever I wanted to go. Okay, my parents are here. My husband is here. Their family is here. Naenda kufanya nini?
Sasa kwa nini ulienda finally?
Si nilienda sababu nilikuwa na event. Si nilikuwa na event. Hata saa hii naenda tena August.
Ambia watu ukuenda Kenya because haukuwa na makaratasi.
Mimi sijai
Ukweli tuongee. Tuache uongo hapa.
nilipata makaratasi yangu in 2001.
Na mbona ulistuka kuonyesha watu passport?
Sasa kuonyesha watu passport ni, what is the problem?
Yaani mtu amepata 2001, you were so proud to onyesha watu passport ya US.
Waitherero, wacha nikuambie. That was a way of marketing the event. Kuonyesha watu it is.
The passport.
Niliweka hapo ndio nionyesha watu nakuja Kenya event.
God.
What was wrong with that? Why would that even be an issue? It shouldn't be an issue.
Because ulikuwa so surprised ulipata passport. That's why ulistuka sana ukaweka passport kwa mitandao elimu wake man.
I have had, by the way,
You know mimi naongeanga ukweli.
wacha nikwambie ukweli.
Nani ana prove the business na passport?
Hata hiyo passport, let me tell you something, Waitherero, hiyo passport, sijakuwa mimi na US passport because I didn't need to travel internationally. Nilichukua kwa sababu nilikuwa naenda Kenya. Okay? That is why I took that passport. And I don't see the reason why it is a problem kuiweka hapo because I was marketing my event. That is what marketing is about. Kwa sababu in the process watu walikuwa nafikiria ni jokes that hakuna event. So I don't see what the problem is. Na
Kwa nini watu walikuwa wanadhania ni jokes? Because usawadanganya miaka mingi.
nimewadanganya na nini?
Mimi nikiambia watu saizi naenda Kenya wananiamini.
Nimewadanganya na nini? Event ilikuwa imetengenezwa.
So why people they didn't trust you? Ukiwaambia unaenda Kenya lazima uprove them na passport.
I don't have to prove anything to you or anyone.
You prove them, you posted the passport. Uliweka passport kwa mitandao.
I put the passport.
And saizi umesema because ulifanya watu waamini unaenda.
There was no, what is the problem?
Waitherero, what is the problem of me posting the passport? There is no problem.
Because mimi no problem. Ulistuka venye ulipata passport after 20 years US.
Yes, I took a passport because kushtuka nini?
Hivyo ndio ulistuka, alafu unaambia watu majuu it's very easy.
Kwa nini?
Sina problem na leo sijalewa, nataka kuongea na wewe ukweli.
Wacha Waitherero, wacha nikwambie ukweli.
Mi sioni mtu anakaa 50 years US anaanika passport online. Sijawahi ona. Wewe ulikuwa wa kwanza Wairimu wa Kimani.
Wacha nikwambie Waitherero. Nimepanga event ya Goat Wives. Okay? That was a marketing strategy. It was a marketing strategy. And I explained to you on one of your live videos na ukaelewa. I don't know why it is a problem to you. Hii kitu ume bring up like almost three times.
It's not problem. I'm telling people watu wanateseka huku majuu na uongee ukweli. Watu wanakaa refugee for miaka mingi and they don't talk truth.
Watu wana wacha nikwambie Waitherero, watu wanateseka, sikatai, lakini ninasema mwenye alikuja mapema kama mimi tulijipanga, na nilikuwa naambia watu Waitherero na nitawaambia tena, watu wanakuja huku TikTok wanaambia watu vile majuu ni kubaya. Why can't they allow people to come and discover it for themselves? Why are we discouraging people kukuja majuu? That was the reason why I said what I said. I said watu wakuja waanzie chini, kama ni kuosha hao washosho waoshe. Okay?
Umesema watu tunaambia watu ati majuu ni kugumu because we are lazy. We are not lazy.
Nimesema aterere, nilisema wale walikuja watu wali
Ambia wengine wana makaratasi kama wewe ulikaa 20 years bila kupata makaratasi. Was not easy for you even to go back to your own country.
me, I got my papers in 2001.
Ambia watu ukweli.
I have had my papers for a long time. Okay?
Mi sioni mtu ako na paper for a long time ati anakuja hapa kuanika passport kwa mitandao.
And
Sisi watu kama sisi tulikuja majuu na kubahatisa ndio tunasukanga na passport, lakini mtu alikuja majuu akiwa mtoto anastuka na passport.
what is that? Nani alikwambia? First of all, nani alikwambia nilishtuka sababu ya passport?
Ulistuka hiyo passport, ulikuwa unaonekana umestuka Wairimu wa Kimani kuanika passport. Ulikuwa so surprised, ulikuwa so excited because of passport.
I put the passport there. I put the passport there because I was coming to Kenya. Okay? It was part of my way of marketing my event in Kenya. Is that clear?
Alafu wewe unajua tunaongea hapa, we are just discussing, right?
Is it not clear? Yes, we are.
We are not fight. Mtu amekaa majuu hiyo miaka yote, tungegojea ufike Kenya tuone gorofa, tuone nini, tunaona infant ya wamama.
I don't have to display my stuff in Kenya. I have invested a lot.
Kwani si ulidisplay infant? Si ulikuwa huko, si tulikuwa tunaonekana?
I am not a socialite.
Ambia watu ukweli, kwa nini umekaa hizo miaka zote na hakuna kitu umefanya Kenya ya maana inaweza onekana?
I am not Waitherero. I don't have Atiriri.
Because it's very hard.
Hiyo ni wacha nikwambie Waitherero, I don't have to put my stuff on social media. The only thing I put on social media was my school in LD. I have a school. That is the only thing I put there. I don't put my houses. I don't put my cars. I don't have to do that on social media. I have a private life.
Unaweka nini na hakuna?
Sawa, if you want to believe that, hiyo ni yako. That's your problem.
Unaweka nini na hakuna? Ukienda Kenya ukikula chapati tunakuona.
Sawa. Kama unataka kubelieve hivyo, Waitherero, you are entitled to believe the way you want.
Chapati iko na maana, tunaona chakula. You know.
Kama unafikiria mimi ni maskini Kenya, sawa. Rĩu rĩ, hiyo ni sawa. I don't have to prove anything to you or anybody. I don't have to. I really don't have to. I don't know why it's your problem that
My problem, uliweka passport hapa, you just want people confirm you have a passport.
why should it bother you?
Kama uko na power ya kuweka passport hapa tujue.
Why should it bother you?
Eh? Imagine passport.
Niliua nani? Aterere.
Passport is a bad travel document.
Niliua nani? Niliua nani kuweka passport?
Au kuwa mtu nasema hata kama ungekuwa na more than that tungeona. Kama tuliona passport, kama ungekuwa na more than tungeona.
Yeah, niliua nani? I don't have to tell you what I have. Have I ever asked you what you have?
No, tunajua, we know you don't.
Then fine.
Because kama uko na courage ya kuweka passport hapa, uko na courage ya kuweka vitu zingine.
Fine. Atirere, if it makes you happy that I don't have anything, I don't have. Sina. And there's nothing you can do about that. Sina anything. Hata Kenya sina, hata hapa homeless.
Yeah, uko na passport.
Hata hapa niko homeless.
Uko na passport. Ambia watu wa Kenya ulikaa miaka ngapi kabla ya kupata passport? Ambia wa Kenya true.
Why do I have to explain anything to Kenyans? Why?
Because you explain for them in Majuu is easy. And it's not easy. Tell wa Kenya Majuu kuna struggle zake, nimekaa 20 years without to go back to our country.
It is, I didn't, you know what? The problem with you, Waitherero, because you like insulting me, you like cherry picking what I say.
I'm not insulting you, I'm telling truth. Si nimekuleta hapa.
No, you like, wacha nikwambie Waitherero.
Kama ningekuwa na kutukana ungekuja hapa. Ambia watu ukweli kwa nini ulikaa US 20 years without kuenda kwenyu.
Wewe
Ambia watu ukweli.
unapenda kucherry pick. How many times do I have to repeat that?
Usiseme ati familia yako uko hapa. Ni makaratasi hukuwa nayo.
Niko hapa, utafanya nini?
Iko hapa majuu. I don't have the reason to go to Kenya to do what? To do what? When my mother, I can visit her. It takes like 15 minutes to go there.
Sasa ubaya wa watu Kenya hivi ndio watu wamekuja majuu, waezi waambia ukweli. Watu wameteseka US for 20 years, lakini waezi kuja hapa waambie ukweli, lazima wadanganye.
Atĩrĩrĩ,
Sikizeni wenye mnadanganywe. Huyu alikaa 20 years without kuenda kwao.
wacha nikwambie, niliwaambia Waitherero what I said, and you probably didn't hear what I said. I said watu wanakujanga kutoka Kenya, wanaanza kwa makazi za chini. Tuache kwenda live sisi wenye tuko majuu kuambia watu maisha ni gumu. Let people come and discover for themselves, because even us, when we came, we faced hardships. Hiyo ndio nilisema. You can't dictate for people wenye wako Kenya uambie maisha iko magumu na wewe uko hapa. Unawezaje ambia watu Canada maisha ni gumu na wewe uko hapa? That is what I was saying.
Yes, it's sad.
It is hard when you come.
Ambia watu ukweli, it's not mteremko. That's why niliteseka mpaka 20 years nikapata makaratasi.
I told them that is exactly what I told people.
Yeah.
Okaye, mkuje majuu, mfanye kazi, huku sio kwa watu wako lazy. That's exactly what I said. And that's a fact and that's the truth. Kujeni mfanye kazi. Okai murute wĩra.
Kama we ungekuwa unafanya kazi, kama ungekuwa you're not lazy, aungekaa 20 years without go back to your country.
Kujeni. I don't have to, you know what? You can go back on that a million times.
Yes, kama we ungekuwa unafanya kazi, kama we ungekuwa fanya kazi na ungekuwa that good wife you teaching people, tungekuona kwa mitandao 24 hours, tungekuona sometimes 1 hour unakuja unaenda kwa husband.
Go back on that. You can go back on that a million times. My time on social media has nothing to do with you or anybody.
No, because the way you're telling people is not the way you're doing.
Okay? It has nothing to do with you because even you spend a lot of time on social media.
Venye unaambia watu sio hivyo unafanya, unaambia watu go to wife ama marriage na uko 24 hours online. Mi nitakuwa naongea ukweli.
My phone can be on my wacha nikwambie Waitherero.
Hakuna bwana ya mtu analalanga mitandao, hakuna bibi ya mtu analalanga mitandao.
Na hiyo ni ukweli. Wacha nikwambie. Sometimes I'll turn on my phone, iko live na niko muted. I don't have to be there. I don't have to be there.
You cannot serve two masters. Wairimu wa Kimani, you cannot serve two masters.
I don't have to. You cannot educate me on how you cannot.
Huwezi kuwa online na uko na bwana yako na una mute.
How I live with my husband has nothing to do with you.
You cannot. Mimi hakuna mtu atakuja kuniconfuse kwa hizi life.
How I live with my husband.
Huwezi ati mimi niko na bwana yangu, niko live ya mtu nimemute. Kwa hivyo you are in two ways. You are not happy there. Kwa nini uingie live na uko na bwana yako na una mute?
Okay, listen, if that makes you happy to draw those kinds of conclusions, be happy with that.
It don't make me happy. It's about talking truth.
Be happy with that.
Mimi siyuko happy na naambia watu ukweli.
I have told you my truth.
Hakuna even go to wife in majuu because huku ni go and go and go.
You are bothered with my passport. You're bothered with me being online. I don't know why it is a bother to you. I don't know why it is a bother to you.
It don't bother me. Naambia watu ukweli. Naambia watu ukweli.
I don't even know why you should be discussing me.
Hakuna venye mi nasema huku ni bibi ya mtu, naongea na mabibi za watu, alafu mtu ako live 24 hours na ako na bwana yake, na huyu ndio atakuja kuniambia kihiko ni kiega, ikarani kihiko-inĩ, muthuri ni mwega. We ũkoragwo na muthuri waku rĩ, ũgĩũka kwĩra andũ atĩ kĩhiko nĩ kĩega, Wairimũ wa Kĩmani.
Rĩu rĩ, maisha makwa ndiũĩ maragũthumbũra nakĩ.
Ti maisha niĩ kuga ndĩraiga ĩragani andũ ma, ĩragani andũ ma.
Na rĩu rĩ, nimesema mũndũ nĩokagĩra thimũ TikTok na agathiĩ toro.
Watu waongee ukweli, waache kuongea uongo.
Mtu anaekanga, you don't know how I live.
That's my point.
You cannot judge me because you don't know how I live.
I'm not judging you, I see you.
You will never see me judging you. You will never see me judging you.
Nĩgũkuona ndĩrakuona Wairimũ wa Kĩmani, niĩ ngĩũkĩra ngũkoraga live, ngakoma ngagũtiga live.
Rĩu rĩ, nĩ warĩtie na mũthuri wakwa, nĩ warĩtie
Ona mũthĩ ngũiguire live ũkĩra mwana shut up. Ũmũthĩ ngũiguire live ũngĩũka kwĩra mũtumia ũngĩ atĩ kĩhiko nĩ kĩega atĩa, na we ndũrĩ wa nginya waikara na kĩhiko gĩaku ndagĩka 5 na mũthuri waku magakorana talk, ũkoragwo mitandao-inĩ.
rĩ, tondũ ndũrĩ waria na mũthuri wakwa aga complain rĩ, na ndũrĩ wamuona agĩ complain rĩ, basi
Niĩ ndaria nake but niĩ ona ndirenda kwaria nake, no tiga kwĩra andũ kĩhiko nĩ kĩega na ũtũraga mitandao-inĩ. Wairimũ wa Kĩmani araraga mitandao-inĩ, agokĩrĩra mitandao-inĩ, arabu ũkere andũ atĩ go to wife, ikarani kũrĩ atumia.
basi wasio.
Ũkawĩre andũ atĩrĩrĩ, athuri aya nĩmonagogia andũ, nĩkĩo mũtuonaga gũkũ.
Atĩrĩrĩ Waitherero, that I have spoken this so many times that I have my me time. He kĩndũ gĩtagwo me time hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ kĩhiko-inĩ. And I know you know that. Why? Because you're using your me time by being here. Nĩ twaiguithania hau? Atĩ o mũndũ nĩ akoragwo na me time. Mũthuri wakwa nĩ athiaga kũu kĩanda agathoma mabuku make ageka ũrĩa areka. Na niĩ rĩ, naweza enda TikTok. Na rĩu rĩ, to mũhaka.
Kĩu nĩ kĩhiko gĩtarĩ gĩkenu. Kĩu nĩ kĩhiko gĩtarĩ gĩkenu.
Rĩu rĩ, ũguo nĩguo
Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara kĩhiko-inĩ 24 hours ndũrĩ hamwe na mũthuri waku.
one rĩu rĩ,
Kĩu nĩ kĩhiko gĩtarĩ, na inyuĩ mũtikĩhikanĩte ta ithuĩ twahikirio ithuĩ gwetha maratathi tũke gũkũ. We wahikire kĩhiko kĩa wendo. You understand?
Rĩu rĩ,
Ndũngĩikara kĩhiko kĩu kĩa wendo na nĩkĩo ũrenda gũtarĩria andũ kĩhiko, you are good wife, na we nĩwe kĩonereria gitũ atĩ twahika tũrĩtũraga tu mitandao-inĩ.
ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ndĩronereria, ndirekaga ũrĩa ndĩreka nyonererie mũndũ aikare ũrĩa egũikara na mũthuri wake. You live with your husband the way you want.
But we, for example, nĩ ũratũtara.
Ndamũtarĩra kũ? Ũrĩ wanjigua ngĩgũtara?
Ũgĩtũra ugaga good wife, si unasemanga good wife, kwani si we topic yako inakuanga ya good wife ama umechange tena?
Waitherero, ushai nisikia nikikwambia vile utaishi na bwana yako?
Si ati unaishi, you are just
My campaign, atiriri, my campaign is marriage works.
utaraga andũ good wife.
It's as simple as that. You make it work. Ũikare na mũthuri waku ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai waku gũikara nake. It's about communication.
Andũ tũraria ũhoro wa Ngai, tũraria ũhoro wa kĩhiko kĩrĩa ũtaraga andũ.
Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kĩhiko rĩ,
Ũguo nĩguo mũgarũrũkaga andũ mũkaingĩria Ngai atĩ nagetha andũ mone kwĩna ũngai kwĩna kĩ. Haha tũtirĩ kanitha, tũraria ũhoro wa kĩhiko. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhika ũrarage mitandao-inĩ na nĩ ũrera andũ atĩ kĩhiko nĩ kĩega. Kĩhiko nĩ kĩega na we ndũhotaga nginya gũikara na mũthuri waku ndagĩka 5.
nĩ wakwĩrire ndihotete gũikara na mũthuri wakwa.
Mũthuri rĩu ta rĩu thaa ici waingĩra haha wĩna hakuhĩ ithaa.
Nĩarĩoka gũ complain.
Watagwo wateng'era haha.
Rĩu tondũ gũkũ nĩ mũthenya rĩ, nĩ thaa 3:30 cia rũcinĩ rĩ.
Ona ũtukũ ngũgũkorwo live.
Kũ?
Hata usiku nitakupata live kwa Kale.
Eh?
Uko. Ni kwa Kale ũraraga live kũu ũikarĩte thĩ.
Atĩrĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, same as Kare, tunafungulianga masimu zetu tunaondokea. To mũhaka ngorwo hau. Ona ndũrĩ wanjigua ngĩaria ũtukũ wothe gũgakĩa.
Ya, ngũiguaga ũtukũ wothe.
A lie.
Mimi nakusikianga the whole night.
That is a lie.
Ona andũ me haha comment no maige Wairimũ wa Kimani atũra mitandao-inĩ.
That is a lie. You know what?
You know.
Rĩu rĩ,
Mũtekwenda kwĩyagĩria Wairimũ wa Kimani atũra mitandao-inĩ, you know.
okay, rĩu ũrenda.
So.
Oh,
Ah.
Tatiga.
ũkũ eh?
Wairimu.
Ũyũ Esther.
Reke ndĩhumbĩre na
Ala. Sasa,
ũhoro waku?
mwega biũ.
Mambo. Poa poa poa.
Poa.
Kũhana atĩa? Tũraroraga rĩrĩ, by the way, my daughter na niĩ tũraroraga rĩrĩ.
Ah, ah.
Tũraroraga distance from our place to Seattle because she wants to go visit her friends, eh?
Oh,
Arakora nĩ mathaa maingĩ. Mama hata sitaki kwenda.
ni mbali. Ni mbali.
It is actually, I didn't realize, oh my good God.
Mko state gani? Hebu nikumbushe mko state gani?
Delaware.
Oh, Delaware. That's far.
Yeah.
It's about 5.5 hours, maybe, or so.
It is actually. By road, right?
I don't know. No, by air.
Are you fucking kidding me?
It's far.
The same country.
Mbali.
Yeah, kama mwana ũrĩa ũngĩ.
The same country. The same country.
Eh, ni kunene. Eh, it's far.
That's really far.
Niĩ ndĩrakiumire nyanya-inĩ Wairimũ ũĩ.
Yeah, mata.
Wairimũ.
Na nĩ yo.
Esther nĩ arutire nyanya-inĩ no ndũrakĩnjikĩria kĩndũ. Esther nĩ arutire nyanya-inĩ ndĩramwĩra kaba akĩringwo nĩ ndakĩndehe Dubai no ndĩrokoka.
La. Tabotige. Ti weko. Uko wapi nani?
Dubai kwa Esther.
Auntie. Ala. Oh, praise the Lord.
Rĩu nĩ wakĩ tũtigacangĩre mũtuka wa baba kaba mũkĩhĩarĩrie.
Ndagĩkwĩrire mũthenya ũmwe no
Rĩu Esther onire kaba akĩnguĩte.
ndakwĩrire mũthenya ũmwe no ũrĩkĩa.
Amen.
Ta we nĩ ũrakĩire.
He mũndũ ũraiga ndĩmũ unblock. We, once blocked, forever blocked. Nikikuweka Shakahola, forget that I exist. Niĩ ndĩ thũ nyingĩ mũno ndiendaga maũndũ maingĩ.
Ta me ndwendaga maũndũ maingĩ tondũ nĩ ũrĩa andũ arĩa me cioneki nĩ marĩ thũ. Ona niĩ gũkũ numĩtwo no Ngai akĩrĩ mũtwe na Esther wakwa niĩ gũkũ.
Andũ mekaga ũguo magakũrumĩra Facebook, magacoka gũkũka gũkwĩra TikTok ũmarĩrie.
By the way, nĩguo, nĩwamenya nĩguo.
It doesn't work that way.
Ĩno
Ndĩrameria atĩrĩrĩ ũnjĩ kana ndĩrameria andũ arĩa me ngoro njega ta inyuĩ na Esther na nyanya matiganwo nao no atumia mambaga gũkũruma ta rĩu niĩ numĩtwo.
Yes, Silent Queen. Rĩu rĩ, nacio irumi itithecagĩrĩra
Niĩ ndĩraturwo cũcũ wa njoka na mũhau.
Atĩ mũhau. Rĩu rĩ,
Sasa wa Joka is crazy.
no anga he mũndũ ũrĩaga gwaku?
Ũcio akũrorete agakona
Mũhau
Na
agakona nĩ
mũndũ.
ndĩramera cũcũ wa njoka nĩũĩ cũcũ we Wairimũ nĩũĩ cũcũ wa njoka cũcũ wa njoka aimaga ndathiaga na magũrũ athiĩ cũcũ wa njoka nĩ mũhau ũthiaga Lake Nakuru, Lake Naivasha, Lake Bogoria.
njoka.
Kesho Joka ni flamingo.
Ĩni mũhau.
Yeah, nĩ flamingo.
Wow. Ĩ githĩ Ngai no
Rĩu niĩ ndĩ gũkũ kwa Esther na gũkũ ndiraima niĩ ndĩrenda aima kana na kũu mũrĩ nokuo ngatiga nginyia ona akorwo nĩ thambagia tũcũcũ tũkũ rĩu niĩ ndihaha kaĩ ndĩrakiuma ndĩ haha.
Gũtirĩ hĩndĩ maũndũ mau no mũhaka makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Hĩ niĩ ndĩ mũni niĩ ona thaa ici kĩ na akaunti yakwa kĩrĩ kangĩ ndamĩa mũni follow ndanjia kangĩ kageni niĩ ndienda kuona andũ acio a tene.
Ĩ,
Na ndĩ mũrimũ.
Hĩ, nginya nĩ ũkenge ũkĩte.
Ngũthondeka.
Ta menya nyanjĩtie ira ndaina rwĩmbo, niĩ rĩu ira ndĩte rwĩmbo mĩthũ ĩkarega ndare ĩkĩte.
Atĩrĩrĩ,
Mom, where?
nĩ ũroneka wĩ wa majuu.
Wairimu, reke ngwĩre, Wairimu reke ngwĩre tũramwĩkire ũyũ.
Ĩ?
So we went out last night, eh?
Eh.
And then, so she doesn't drink. My friend ũrĩa ũrarĩ hau ĩ, the one, the waitress, aranjĩra atĩrĩrĩ, reke ndĩmũthondeke. Aramwĩkĩrĩra kanyamũ.
Ngai.
Ararũgamire araina ĩ, na nĩguo ena gũkũ thutha kũnene. Ndĩrahingĩrwo live. The provocative dancing.
Ndagĩte. That is funny.
No, it was actually hilarious. But tumeenda, my friends came for us.
Mm.
Came.
Mm.
Alafu ũcio mũrata ũmwe wakwa pilot aramũcogothaga, aracogothaga Eliza.
Ndĩramenya mũgũthiĩ mũkĩngia, niĩ ndigoka gwetha thuri, ndĩramenya ndiroka gwetha thuri.
Mm. Eliza.
Mũingĩ ũcio akanjĩra atĩrĩ, we tiga ũrimũ.
Ngai. Wow.
But rĩu nĩ ndĩratigire wana, rĩu Wairimũ niĩ ndĩrathiĩ thiĩte ndĩ ũguo.
Wairimu, I'm coming, Wairimu.
Where?
I'm going to call you with a line from there. Wait, I'm going to surprise you with a call.
Wairimu, very soon utasikia Eliza
Hey.
With a line from there.
ni wife ya captain, a pilot.
You know the kids are already there.
Yeah.
Very soon.
Yeah.
I hope they're having fun in Delaware.
So they're studying.
Yeah,
Actually, Casey, my eldest.
It's the smallest state in the USA. It is the smallest state in the USA.
Yes.
very soon.
Is it?
Yes, it is.
So yesterday, Casey, my eldest, had an exam college.
But it's a beautiful place. Hmm?
It is actually, yeah.
It's very beautiful in Delaware.
We are going to Mexico, by the way, very in August.
Oh,
Yeah.
nice. Mexico mũrathiĩ kũ? He kũndũ kwĩ akora aingĩ mũno.
Really?
Yeah, pickpockets.
Akora, ake, Michigan, kana, like, what do you mean?
It can be rough. Yani pickpockets.
Ni kama jam, ni kama nini nini.
Utaibiwa, yani utabebwa simu nini.
Oh,
Yeah, but there are other places that are really good. So depending on where you're going.
Very true, yeah.
really, my goal is to go to the Grand Canyon.
Oh, I've been there. It's beautiful. In Arizona.
I want to go there. And then sister ya muthuri wakwa ikaraga Rocky Mountains.
It's very beautiful there. Nĩ gũthaka kũu guothe nĩ tũthiĩte na mũthuri.
Anjĩrire atĩrĩrĩ, itanakua ũke ũnyone.
Nĩ gũthaka. Utaenjoy hii ya majuu iko na places mingi za kuvisit.
Really?
Oh my God, there's a lot of things.
Andũ maranjĩra nĩ ngũboeka, atĩ nĩ ngũboeka na kũu.
Asha, reke ngwĩre, you know, let me tell you something. Kuna watu, we, can you pick up your bag, you? Sorry. Rĩu rĩ, kũrĩ na andũ magĩte na kamũtugo koru gũkũ TikTok mararitũhia maica ma majuu. Magatua, oh, it's lonely. Gũkũ andũ marutaga wĩra ta bunda.
Yeah.
Anga kĩ, msee, kama hujajipanga utajua hujui. Ta rĩu ithuĩ tuokire mĩaka twendi kĩndũ mbere rĩ, tulikuwa tushajipanga. Rĩu ithuĩ tũtinogagwo nĩ andũ arĩa manogaga.
That's a long time, by the way.
Rĩu andũ mararitũhĩria andũ. Inyuĩ mwĩ Kenya msisikilize hawa watu wa TikTok. Ĩ?
Angĩ magakwĩra atĩrĩ, Wairimũ to nginya kwanjĩraga atĩrĩrĩ, ĩ
Ũkaigua mũndũ akĩaria ũrĩa andũ mareka atĩ.
So can you,
Ĩ?
gũkũ wĩra nĩ mũritũ mũno, gũkũ ndũkomaga.
Wairimu, can you tell them the truth?
Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kuja wewe mwenyewe, come and discover for yourself. Tiga kwĩrĩrwo nĩ mũndũ atĩ nĩ kũritũ.
I agree.
Very true.
Andũ acio maigaga nĩ kũritũ nĩ arĩa makoragwo me lazy, matendaga kũruta wĩra.
Very true.
Ĩ, ũngĩruta wĩra wĩbange rĩ,
Wanasaidiwa na serikali.
ũngĩruta wĩra wĩbange rĩ, utasonga mbele.
Ndĩrerire mũndũ
Ona ithuĩ twambĩrĩirie tulianzia chini na sahii tuko juu. Na that's
Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, Wairimũ. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ. So I'm planning to take a break for 1 year wa kũruta wĩra because I want to fix my house, because my house is incomplete.
Yeah. Let's go. Let's go.
Basement is literally incomplete.
Let's go, guys.
And then after 1 year, ndĩrenda kwandĩkwo rĩngĩ. I want to start my own company.
Pick up your bag.
Aja atĩrĩ, Esther, woka gũkũ no nginya ũthambie tũcũcũ. Ow.
Let's go. Rĩu ũngĩthambia
That means
Esther ndangĩthambia tũcũcũ, ũrĩa Esther ndangĩthambia tũcũcũ, niĩ ndingĩthambia tũcũcũ, we ndũngĩthambia ndũmere ũguo, we nĩ umĩte gwake.
tũcũcũ na wone mbeca rĩ, atĩrĩrĩ, ona Ndirangũ nĩ atĩkagĩra kĩa cũcũ wao. Gũtuĩka ndakĩmũthambagia. No rĩu ũngĩgĩthambia cũcũ na wone mbeca rĩ, ona ithuĩ twambĩrĩirie kũu by the way.
There's no problem with that, right?
Na rĩu tũtimathambagia.
Ambia Wairimu, can you tell them the truth?
Hatuwaoshangi,
Tulianzia huko.
hatuwaoshangi.
By the way, hata tulianza na bibi, tulianza hata na kuosha nguo za choo.
Tulianzia huko. Tiga rĩu we, me my first job ilikuwa kuosha mzee, like a grown man.
Yeah.
Itarĩ ndona indo cia mũndũrũme at the age of 21. We, hakuhĩ njuge mbu. Mũthuri akĩruta nguo ndĩ na mĩaka 21, mũthũngũ.
Yeah, na inaamuka.
Yaĩ, that was the first job. Ũgwĩka atĩa? And that's where people start.
Ũkamũthambia nginya na kũu rungu.
Yote, yote unamuosha na itaamuka.
Ũkũmũthambia nginya unamuosha mpaka nini. Guys, shut up. Oh, sorry. Wait, get in the car.
Na then ujue Esther wajatairi, so lazima hata ufungue hiyo ngozi uioshe.
Get in the car.
Okay, you know what? It's okay. I don't want to do that.
Tondũ ndakoragwo aruĩte Njeri.
Agwitũ matiruĩte
Ĩ.
Hey, ti othe. Tigai kwaria.
yothe.
Mũtihikĩtio nĩ athuri amwe.
So, unawaosha, no, unawaosha nginya kũmenja
Wairimũ nĩguo tũrwo nĩ Jack matikoragwo maruĩte.
No, not all of them.
No ti othe.
ciothe.
Rĩu niĩ Wairimũ ĩ ndikĩrĩ na kaũru ĩ.
Eliza,
Oh, ndĩramũria atĩrĩrĩ,
Eliza, si word account yako hapa juu ndivyo watu waifollow wakiwa tu kwa hii live. Ama je, Esther, add target niguo follow ni andũ akamera ĩ hau.
O no ũingĩrire na nyamũ yaku.
Kwaica haha.
Just.